Mapema kabisa raundi ya pili tumekubali, pengine shida ilikuwa ni nini?
Unajua sisi wakongwe unapocheza ngumi unajua kabisa kama hapa kuna tukio gani linaweza katokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa na injury toka niko mazoezini, nimepata injury kwenye mkono, kwenye joint hapa. Kwa hiyo nikaja hata nikivua hapo utaona na maumivu makali. Sasa huwezi kukataa kucheza, utakuwa unamharibia mtu fight yake. Niamua tu kujikaza kuja kwenda kuonyesha burudani, lakini matokeo yametokea kama yale, nikaona mimi mchezaji mkubwa, najua kama nitakuwa injury kama hii inaniuma, nikiendelea yanaenda kunikuta makubwa kuliko ya haya. Kwa hiyo nikaamua kuacha.
Kongwe Ambokile mkongwe kakaza raundi 6 mpaka akamaliza, akamuonesha mkali wenu kwamba sisi wa Kongo ndio wenye ngumi zetu.
Sasa huyo mtu anamuongelea huyo nitaka kumuua mimi. Huyo nataka kumuongelea huyo nitaka kumuua. Kwa hiyo kwenye ngumi haipo hivyo. Yeye mkongwe amecheza na mtu sio Bongo Movie, sio mchezaji, sio mchezaji ngumi yule. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ngumi nazielewa, na tukio la ngumi linapotokea kama lile naelewa kwamba nifanye nini. Siwezi kukaa nikalazimisha kupigana yakanikuta matatizo makubwa kuliko ya haya ambayo yalinikuta. Inakuwa sio kweli.
Tumetoa draw na ili tumepoteza, wanachanika kule wanatuangalia, tunawaambia nini?
Mimi nasema wawe na moyo tu kwamba mimi nipo na nitaendelea kufanya mazoezi kama kawaida, ili watakapotokea watu wengine tutacheza nao tutapata ushindi, kwa sababu na wao wenyewe watu wa Chanika wanajua kwamba mimi nilikuwa kwenye matatizo gani, nilikuwa nimefiwa, sijapata muda wa kufanya sana mazoezi. Kwa hiyo niliporudi ndani ya siku 5 ndio nimerudi hapa siku ya mechi. Kwa hiyo hata maandalizi yenyewe yalikuwa hafifu. Kwa hiyo mimi nasema wasife moyo, mimi bado nipo na nitazidi kupambana kuwawakilisha watu wa Chanika.
Asante sana.
Nashukuru.
Safi. Na moto mkali hivi.
Ya, muda mrefu nilikuwa sipo katika boxing.
Si sana.
Yaani vibaya mno sana.
Pengine unawaambia nini sasa mashabiki ambao walimiss kukuona na ushindi wa leo wa raundi ya pili mapema kabisa?
Yaani nasema ndo nimerudi. Yaani nimerudi. Hii ilikuwa kama trailer na nitaendelea kujinoa kwa hao wengine sababu vizazi vimetokea tokea vingi na wengine walikopo juu na kuja kuambia na kuja kuchukua utawala. Nimerudi.
Narudi kuchukua?
Nakuja kuchukua utawala Tanzania, nakuja kuchukua utawala.
Hebu kama design ya wakusikie waambie pale wakusikie.
Nakuja kuchukua utawala, yani wote mabingwa walikopo juu nimerudi kwa sababu ni muda mrefu sana nilikuwa na kiu na boxing, furaha yangu nimerudi katika boxing, yani ni kazi.
Kwamba hataki ostaki.
Yani ni kazi, ni mawe.
Nakubali, hongera sana.
Asante sana.
Shukrani.
Pamoja.